Utakapokuwa ukiondoka kwa hii madhabahu kuanzia kesho, watu waanze kuulizana ulienda wapi, maana wataanza kuona hata sura yako imeanza kubadilika. Kama ulikuwa umeanza kuingia ndani, uzee ilikuwa imeanza kuingia. Yesu akiingia ndani yako anaanza kukuumba tena, unaanza kukaa katoto kadogo, maana Yesu Roho ako ndani yako. Hello? Kwa sababu Yesu alipoenda akaingia ndani ya hiyo mtu alipokaa Bethsaida, kuanzia dakika hiyo, ile minyororo, zile mapepo zote zilikuwa zimepakana huyo mtu, akaishi maisha ya utumwa, zikaondoka. Huyu mtu akapata nguvu na akaamka na akatembea na akaenda akaingia kwa hekalu, akarukaruka hapo akishukuru Mungu, mpaka wale watu walikuwa wanakaa kanisani walianza kusema hapana, si yeye, si yeye. Hawakuamini kulingana na ile hali yule mtu alikuwa amekaa, lakini akawaambia ni mimi tu yule mliomzoea kukaa pale Bethsaida, hapo kukaa hapo, mnamwacha hata hapo, ni mimi. Halo, na kuna watu walizoea wewe, ili sasa hivi ikienda kufika mwezi wa sita, hao watu wataanza kuona wewe, watasumbuka sana kwa roho zao, wakiuliza ni yeye? Hapana, si yeye. Maana kuna vitu Mungu ataenda kufanya ambazo zitaleta utukufu wake uonekane kwa maisha yako. Mtu aseme amen. Kuna vitu Mungu ataenda kufanya ambazo zitampatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akikuongezea tu mafuta kwa kuhubiri, akikuongezea tu mafuta kwa maombi, utasimama kwenye kongamano la watu wengi wameokoka, wataongea na lugha zitakoma, wewe utaendelea, utakuwa na roho ya maombi, sababu Roho wa Mungu ako ndani yako. Siupatie Yesu makofi mazuri. Majina. Na unajua ukikaa sana bila mume, watu wanaanza kukudhania hata kwa ploti unachukua waume zao. Haleluya. Kuna watu wanakaa kwa ploti kwanza, hawa wadada wanakaa hawajapata. Wamama wamechunga waume zao sana. Stori yake ilibadilika. Sema amen. Waliomzoea kuona akijikatakata, sasa walimuona akiwa amevaa vizuri na hana wazimu. Hana wazimu. Maana amekutana na mfalme wa wafalme. Haleluya. Kuna vitu ambazo zitabadilika total kwa maisha yako wakati utampatia Roho wa Mungu nafasi akae kwa maisha yako. Kuna vitu zitatoka automatic bila kuombewa na pastor, hata bila pepo kukemewa ndani yako. Zitaenda kwa sababu umeanza kuwa na ushirika na Mungu vizuri. Haleluya. Mimi najua wanadamu wanaweza kuwa na ushirika na wanadamu wengine vizuri. Hata Peter anaweza make sure hatakosea Ali, maana ni girlfriend wake. Ana make kabisa, hata anaambia Ali zile maneno mazuri. Na kila siku ana make sure anamwandikia message. I love you sweetheart. Nimekumisi sana. Na maneno mengine ni mazuri mazuri, asilimubasi. Lakini watu wanaweza kukosa roho wa Mungu. Watu hawana urafiki na Mungu. Mimi naweza ambia watu hawafanyi urafiki na Mungu. Mtu aliye na urafiki na Mungu utamwona tu. Hata akiingia kanisani utamwona akifurahia. Akiingia kanisani utamwona amesahau mambo yote ambayo amepitia hiyo wiki, maana sasa amekuja atembelewa na Bwana. Na huyu mtu ana ufahamu wa kujua kwamba nikienda nikutane na Roho Mtakatifu wa Mungu, maisha yangu yatabadilika. Haleluya. Na sasa mtu akikuja kuwa na hiyo ukoma wa kiroho, hapo ndio unaanza kuona Mkristo akikua. Hapo ndio unaanza kuona mtu ameokoka asumbuliwi na vitu ndogo ndogo, kwa maana anajua hata hii kitu ikimpata, kuna mahali unajua nikienda kwa madhabahu ya Mungu niseme Bwana niokoe, Mungu ataniokoa. Haleluya. Tunaifanya mpaka tuende kwa kaburi, tuteremshwe tu na wahubiri hapo wakisema yes, apostle amemaliza kazi yake salama. Usiokoke kwa sababu ya magari, ndio tutaona mambo, ndio tutaweza kusikia sauti kama tumemheshimu. Lakini kama tutamzoea kujanga kwake saa ile tunataka, hata tunamuita hapa na hatakuja, kwa sababu hata amekasirika, sema hii watu wanaweza amka wakafungue duka zao saa 1, saa 12 waende kwa kampuni zao, waende kwa Wahindi wale wamewaajiri, wakuje kwangu saa 3.
Watu hiyo maandiko nimehubiri, kwa sababu nimehubiri. Mtu andike kwa diari yake akasome. Haleluya. Hata mahali magari ya Mungu iko, magari yetu ya Mungu, ya watu wa Mungu wale wanaomba magari. Wewe usifikiri kuna ingia hapo hivi. Lazima uwe umefanya kazi. Ambaye anampatia ibada. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu wa Mungu anaitwa baba yetu wa imani, maana Biblia inamuita baba wa imani Ibrahim. Huyu mtu kuna siku alikaribisha Mungu kwake, na huyu mtu alikuwa amekaa, tunajua historia yake, alikuwa amekaa bila mtoto, ako na miaka 100 na kitu, mke wake amezeeka kabisa, 90 years hapo, na hawana mtoto, na walikuwa wamekaa wakingojea. Siku moja malaika wakapitia hapo. Ndio huwa ninaambia watu ni vyema kuja kanisani ukiwa umejiprepare. Kuna watu wakipita hapo saa 5 ama saa 7 ama jioni saa 9, na hao watu msikubali wapite hapo. Make sure umeongea na wao. Biblia inasema alipowaona akakimbia, akaenda akapiga magoti, akainama chini, akasema ninawaomba, nawaomba tu mje kwangu, hata muoge miguu, kwa sababu alikuwa ametembea mpaka vumbi. Unajua vile mtu akitembea vumbi inakuwa imejaa kwa miguu, walikuwa wamejaa vumbi hao malaika. Akawaambia pitieni kwangu tu, hata niwaoshe miguu na mpate hata kikombe ya maji, ndio mpate nguvu za kuendelea mbele na safari. Haleluya, mpate kachakula tu hapa kwangu. Biblia inasema akainama chini akawapa, na wao wakasikiliza, wakamwambia basi fanya vile umesema. Sasa wakaingia. Ibrahim alipoona wameingia, akakimbia mahali mke wake hapo. Na ndio maana wale wanawake wanakaa kanisani sana sana, wake wa wahubiri na hao watu wameokoka, wanaweza kuwa wanafikiria sana. Maana kuna mwingine unaweza kumwambia nimekuja na wazee wa kanisa hapa, pika chai, aseme hiyo sukari yako imebaki ya kesho. Sasa hao watu ndio wanazuiaga Mungu kuja kutembelea watumishi wa Bwana. Haleluya. Kuna mtu unaweza kaa na yeye azuiage Mungu kuja kwako. Na ni vizuri hata kuangalia hiyo mtu unakaa na yeye, hata kama unampenda, ako na Mungu kiwango gani ndani yake. Maana usipoelewa, hata saa zingine Mungu atatumana kwako, utakosa kupokea message ya Mungu kwa sababu hiyo mtu mnakaa na yeye. Haleluya. Maana ukikuza soma hiyo mtu na umeelewa kiwango chake, utakaa na yeye kwa uelewa wa Mungu. Haleluya. Utakaa na yeye kwa hekima, hata kama ni rafiki, utakaa na yeye kwa hekima, au utajiachilia kwake tu. Halo? Mtu si aseme imani kama anabarikiwa.
Amen.
Na ukuwe makini kwa sababu labda sitahubiri tena. Tabia hapo nipige simu nimalize ibada, maana hata mimi nimechoka. Niende nikapumzike. Mimi si mtumwa hapa. Hapana. Hata Mungu anajua mimi nachoka, ni mwanadamu. Haleluya. Sasa Ibrahim alipoona, ninaongea habari za kukaribisha Mungu kwa maisha yako. Mungu kwa anga yako. Unaweza fanya kitendo kikafanya Mungu hata akiwa kule mbinguni na malaika wake wanakaa wakijua huyu mwendwa anafanyaga vitu nzuri zinafanyanga tuende kwake hata kumwangalia. Na hata leo haijabadilika. Kile kilifanyika mwanadamu alipoasi, ushirika wa Mungu ulivunjika. Alafu sasa Yesu akaja. Mtu yoyote anataka kuwa na Mungu na awe anatembelewa na Mungu, anajiingiza mwenyewe kwa Mungu. Unajiingiza mwenyewe aje wakati umeamua kuacha dunia kumkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Sasa umekuwa connected na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukutembelea jinsi alivyokuwa anatembelea Adam na Hawa pale shambani la Edeni, lakini hatakuja vile alikuwa anakuja siku hizo. Atakuja kupitia Roho wake Mtakatifu, aidha kwa ndoto, kwa sauti, kwa maono, atakutembelea. So long as umeshakuwa connected. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio John chapter 3 verse 16 ikasema, Weze kuelewa kwamba Mungu alimtembelea usiku. Haleluya. Sasa Mungu anatembea hivyo. Halo. Hata kuna watu wengine wanaona simba kwa ndoto, anaamka anasema simba na kumkemea in the name of Jesus. Na kumbe ni Mungu alikuja kutembelea yeye kwa hiyo mfano. Haleluya. Kuna vitu zile Mungu anatumia kutembelea watu. Hawezi tumia nyoka. Nyoka ni mwasi kutoka zamani, na ndio wachawi wanamtumianga. Ukisikia watu wanasema niliona nyoka kubwa, ujue hiyo mtu kuna spirit ya kiuchawi inaoperate kwa anga yake. Kwa hiyo huyu mtu unastahili kumwondolea hiyo. Haleluya. Turudi kwa message. Ni vyema tujifundishe kufanya vitendo. Vitendo zetu, matendo yetu inaweza track Mungu akaja kwa maisha yetu. Haleluya. Ibrahim kama ndio wale watu na ikio, nasema watu wanashindana wakipita hapo kwa njia, angepata ile unabii wa Isaka kuzaliwa. Haleluya. Na kwa sababu hawa ndio sasa walikuwa wamekuja kutia sahihi ya kwamba Isaka lazima atazaliwa. Haleluya. Kwa maana hata Ibrahimu mwenyewe alikuwa ameanza kushikwa na wasiwasi. Miaka 100, hata wewe kama ni wewe shwari. Kibeti yako ina miaka 90 na mwika ona kibeti kwa kidhaa hizi laki ona kwa kidhaa ya bia kwa pekee. Haleluya. Peter unacheka. So 90 years, my friend. Unafikiri atajua atakuwa hapo? Ameanza kusahau. Lakini bado Ibrahim anamngojea Mungu katika hiyo hali. Na ndio Biblia inamjua kama baba wa imani. Haleluya. Apostol hapa leo. Sasa kile Mungu anahitaji kwa hiyo ndoto yako ni kumwamini Bwana na kufocus na kuendelea mbele na kazi ya Mungu. Subiri, one day one time utaona uwanja umejaa, nikihubiri, tukitoa mapepo na wewe, watu wakiokoka. Akaita mfanyikazi akamwambia, enda chinja huyu haraka. Haleluya. Akarudi akaenda akachukua tu maji, akaosha wale malaika miguu. Ukaribisho. Mtu anaweza fanya vitu pastor, sitafanya Mungu akiwa mbinguni anamwangalia, anasema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mzuri. Hata kila wakati ukiomba Mungu anasikia kwa sababu ya matendo yako. Haleluya. Sasa huyu mtu alikaribisha Mungu hapo kwake na hakujua. Na ndio unaona ukimjua hivi. Sasa zingine hata ukiona watu wakikuja kwako, hata kama ni watoto wadogo, hebu wakaribishe vizuri, maana hujui wamekuja kwa njia gani. Wanaweza kuja wacheze cheze hapo kwa nyumba yako, kumbe ndio wamekuletea roho wa mtoto, ndio wamekuletea roho ya kuzaa mtoto, ndio wamekuletea anointing ya kupata mimba uzae. Wewe unaanza kuwafukuza, anasema tokeni hapa, unanipigia kelele, unachafua nyumba yangu. Kumbe ndio Mungu alikuwa amewatuma kuja kucheza hapo kwa nyumba yako, wakanyage viti zako, na wewe wapikie chai wa kunywa, hata watu wa makauti wamekuletea anointing ya watoto na hujui. Na hii watu wanazidi kujua wale wameokoka. Tusikuwe watu wanaishi katika maisha ya kufukuza. Kuna vile Mungu anakujanga kutembelea watu wake. Na hata wengine hapa vile nahubiri, kuna wengine wamewahi kugusa malaika wa Mungu hata saa hii hapa. Kuna wengine hata wamewahi kugusa Mungu, alienda kwa wakamfukuza. Ndio unaona wanaomba na Mungu asikii. Maana walimfukuza. Wengine walimfukuza Mungu kwa maneno. Maneno mengi, anaongea maneno mengi. Na ajui alikuza kufukuza Mungu. Hata hakuna mhubiri anaweza kubariki. Kwa sababu alikuza ongea maneno mengi, akagusa roho wa Mungu kwa yake. Basi vile unaona unawekelewa mkono na apostle, hakuna kitu kinabadilika. Maana ulikwisha toa Mungu kwa maisha yako. Na ndio unaona tukiwa tumeokoka, tunastahili kuwa na kipimo. Hata kama kuna kitu umepitia kinakusumbua, limit, pima maneno yako, usikuwe ukaguza Mungu kwako. Mungu anataka kukutembelea, lakini ulikwisha kumgusa, hata ataingilia wapi? Hata apostle akisema bariki Joshua, Joshua aligusa fanya kitu akagusa Mungu. Kuna siku Mungu alikuja kwake alitaka kumbariki, akamgusa, akadanganya apostle, akamdanganya tena. Mungu akaenda akasema, wewe unadanganya mtumishi wako, hata siwezi hata kubariki yeye, acha akae na hiyo umaskini apate akili. Unaenda jangwa ya miaka 7. Miaka 7 ikiisha, unajua shetani mjanja. Hiyo miaka 7 jangwa 7 years ikiisha, unafanya ka kitu kingine hiyo mwaka wa 7 ukiwa Mapito ndio uingie kwa utukufu. Una shetani anakuja anakupanda kwa kitu kingine, unafanya unaenda tena jambo lingine miaka 7 kwa sababu ya kukosa kujua. Haleluya! Na kwa hivyo watu wakiokoka na watoke kwa ile wokovu wa kawaida, wanaanza kufanya vitu ambazo zitaleta Mungu kwao. Mungu unaingianga kwa nyumba yako, na ndio ninaambianga watu, hata kama unakaa single, hata pale kwa nyumba yako usikuwe mtu wa kuombea kila mahali. Tafuta mahali utakuwa unapiga magoti usiku, maana hiyo single room yako iko na kitchen, iko na toilet hapo, iko na kitanda hapo. Sasa hiyo ni nyumba yako, na Mungu kukuja hapo ni ngumu. Lazima utafute mahali utakuwa unapiga magoti kukutanaka na yeye. Unamuita anakuja hapo kwako. Sasa ndio ukilala anaweza kukutembelea. Ndio naona watu wengi kwa nyumba wanaota ndoto mbaya kwa sababu hakuna madhabahu ya Mungu kwa hizo nyumba. Haleluya. Na hiyo mwezi wa 4 tunaenda sasa, nitaenda kuweka wapi hizo nyumba zenu madhabahu. Nataka kila mtu akuwe ametengeneza mahali pa kupiga magoti. Nitatembea kwa hizo nyumba zenu nikianoint hapo naombeana, nikimwambia Mungu, hapa ni madhabahu yako. Huyu mtoto wako atakapokuwa akipiga magoti hapo usiku, naomba mbingu imsikilize. Haleluya. Maana hiyo nyumba ni yako, unaifanyanga vitu vingi asipendezaki Mungu. Sasa lazima uwe na mahali special pa kupiga magoti, hata kanyumba kama kanakaa hivi, tafuta mahali pa kona, unapigana magoti, unamuinua Yesu, unamwambia Yesu, hapa ni madhabahuni mwako hapa. Oh, thank you Jesus. Alafu ukimaliza kuwa unaweka sadaka zako hapo, weka kikapu hapo, maana madhabahuni ya kuingia hapo bila dhabihu. Ukimaliza maombi, weka dhabihu yako hapo. Ikifika Sunday, kulingana na hekima yako, kulingana na hekima yako unaweza fanya ibada hapo miezi 2 hata mwaka mzima, hiyo sadaka yako ukachukua, na ndio inasaidia watu ukienda kumaliza mwaka, badala ya mtu kusema sina sadaka, juu alikuwa anaomba kwa nyumba yake na aliinua madhabahu, anabeba hiyo sadaka yake, anamwambia kuhani wake, hii mwaka yote nilikuwa naomba kwa nyumba yangu usiku, saa ile singeweza kufika kanisani maana niko mbali, nilikuwa ninaomba na sadaka zangu ndio hizi. Na mtu wa aina hiyo anaendaga mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikuwa unazunguka kwa nyumba huko kote, kule mke wako alikanyaga akipiga, unakanyanga huko kote, unakanyanga huko kote, kwa choo hata unaenda huko, unasikia kwenda kukojoa na unaomba unaenda kukojoa. Sasa hiyo ni kukosa kuelewa Mungu. Haleluya. Hey, amka, oga macho, enda kwa choo, kojoa. Sasa enda kwa maombi. Mungu alikuwa anasema leo, Mungu alikuwa anasema watu wakae wameandaa roho zao, mioyo yao kwa ajili ya kumpokea Mungu, kwa ajili ya kukaribisha Mungu katika maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakae vita, unakaa kila saa ukisumbuka. Roho wa Mungu uko wapi? Oh my Father uko wapi? Nilisikia uliongea na watu wako, uliongea na watumishi wako. Uko wapi Mungu? Hata mimi natamani nikusikilize Bwana. Usiniache nikae bila kukuona. Nikikaa bila kukuona nitasumbuka kama mwanadamu, nitachanganyikiwa na hizi habari. Oh, natamani kusikia Bwana. Roho wa Mungu uko wapi? Unataka niende wapi nikutane? Ni kwa mlima ama ni kanisani? Oh my God. Unasumbuka roho yako kwa ajili ya kukutana na Mungu. Kuna watu wanasumbukana roho kukutana na marafiki, lakini hawasumbukani mioyo yao kwa ajili ya kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya! Kwa hivyo kuanzia leo, kila mtu amekuja kwa ibada, nataka kuanzia leo uwe na tamanio la kukutana na Mungu. Haleluya! Wanadamu watakuacha hata siku ile umegonjeka kabisa, unalazwa hospitali, nataka bili, wasikie bili imekuja 200,000. Hapo ndio unajuanga wanadamu wanaondoka, wanakuacha, unabaki na Mungu. Haleluya! Yesu hawezi akakuacha. Kwa hivyo ukiwa kwa hii dunia ni vizuri kuwa na marafiki wazuri, watakusaidia ukiwa na jaribu, lakini make sure umeweka urafiki wako vizuri na Mungu. Mungu hawezi akakuacha. Hata mke wa kwako anaweza akatembelewa na sport, mtu aliye na V8 ama mtu ako na Prado akachanganya akaambiwa hiyo gari ya mzee wako ni mzee sana, KU ni mzee, na akachanganya na akaondoka. Lakini huyu Yesu anapokaa ndani yako hawezi akabadilika. Hata mama yako na baba yako, tumeona watu wamefukuzwa makwao na wazazi akaambiwa ondoka, hautakaa hapa. Lakini Yesu anapokuwa Ndio Yesu akasema wekeni hazina zenu wapi? Kule mbinguni, ambaye zile vitu zinaharibu, haziwezi kaenda huko zikaharibu. Haleluya! Watu wengi saa hii wameweka matarajio yao hapa duniani. That is ndio watu wakiwa kanisani wanahangaika, wanateseka, wanalia, hawana kitu, kwa maana mioyo yao hawajaweka kwa Mungu. Iko hapa, anunue gari, awe na kazi nzuri. Hata akiwa na kazi nzuri, anaibia pasta wake tai, alafu anasema ameokoka. Uongo mtupu. Ndio unasikianga ukiamka kuomba 100,000 mwendo saa hii, unasikianga sauti nyingine inakwambia wewe, hata unasikia breakthrough imefanya nini? Imekatika. Maana hujaqualify kuomba hiyo pesa Mungu. Hujafikia kiwango hicho. Wewe omba ngiri 20, 10, mpaka usei kwa ufalme wa Mungu. Nilikwambia juzi, niambia Mungu nikopesa 1.8. Hata kama zangu hazijafikia, Bwana Yesu nitakulipa. Kwa Mungu hakuna ati by fire by force nakuja nichukue. Uchukue nini? Uliwekeza nini wewe hapo? Unaenda kuchukua. Hata kwa benki za hapa duniani, Paulo anaenda kwa benki kuangalia kwa sababu mshahara yake inaingia wapi? Hapo, si ni kweli? Ndio unachukua kama ni 50,000, unamaliza kama vile zikae wapi? Unachukua 59. Na time ya Mungu. Sasa kama benki hapo huwezi enda kusimama kwa ATM useme in the name of Jesus natoa 10,000 hapa. Bana mashaka. Hakuna kitu kama hiyo. Hata katika ufalme wa Mungu, kwa Mungu ndio vitu ziko na security. Hao watu wote unaona hata wanaweka boma zao fence, wanaweka stima. Ni kopi wamekopi kwa Mungu. Hizo vitu zinakuwa za Mungu. Hizi vitu unaona. Hata vile unaona ikulu ikilindwa na maaskari, huwezi kuja hapo. Sasa hiyo ni kopi, ni photocopy tu. Wamekopi vile kule mbinguni kuna kuwaka. Hata hii stima unaona wanaweka inazunguka hapo. Ni vile kule mbinguni, kule kwenye kiti cha enzi ni kuta za moto zinazunguka. Wanadamu wanafanya wakubali protocol ya Mungu. Sasa wewe vile unaenda kwa benki pale, hivi tu Public Bank unakuta maaskari hapo na bunduki. Sasa ujue kule hazina zetu na wakati security hapo ni kali sana. Huwezi ingia hapo so long as umegusa ufalme wa Mungu. Haleluya. Mimi nimechoka kwenda kama Peter Kimeu. Nimechoka kwenda na una leo kwenda mwana mbeke. Nienda kuthita mwana wako Yesu. Na nienda sindu syaku sikalae kwako. Nikendona leo kwa nyama mbeke akakuona ngoni yako. Akakuona meko. Akakuona nelo suti nikite ngai akakuona akautaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute Mungu. Kuna injili imetokea matapeli, watu hawana kitu, na hapo unakutana na mtu hapo na maskini. Alifungwa, mama yake alifungwa, na hata alipookoka hakutaka kujifungua aende Mungu amfungue. Aliingiwa na kiburi, akaanza kuitwa pasta, pasta nabii wa Mungu, pasta mtumishi wa Bwana, akatosheka na hiyo. Hao watu ndio unakutana na wao kwa injili, wanaanza kusema Mungu si pesa, Mungu si magari. Shindwe pepo chafu wewe. Mtu aina hiyo wewe utaenda wapi na yeye? Sure. Utaenda wapi na yeye? Wakati wanaume wananunua magari kama sasa, mwingine anakuambia wokovu si pesa. Wokovu si pesa ndio, lakini tukienda kwa Yesu anabadilisha maisha yetu. Hata yeye mwenyewe anajitukuza kupitia kutubariki sisi. Akikupatia kanguo kazuri, upunge harusi hapa pita, utukufu ni kwa Bwana Yesu. Kule mbinguni wanasema ipo mmoja amesimama, akaamini, akaokoka, akakombolewa, akadumu kwa utakatifu. Sasa harusi yake imekamilika. Kama mawazo yetu ikiwa imekombolewa, na tutaanza kuona Mungu, hatutakuwa tunainua shetani badala ya kumuinua Mungu. Tutakuwa na time ya kumwambia Mungu asante kwa maana ulinikumbuka. Haleluya. Huyu Sara na Ibrahimu baba yetu wa imani walikuwa wamefika mwisho, ijapokuwa Mungu amesema nitawabariki, lakini miaka kama wanadamu wanaona imeenda. Kama vile unaangalia programu zako, hata wakati mwingine shetani anakuja kuambia wewe umeisha, wewe vile unaenda, hata watu wanajua umeisha. Shetani hivyo ndivyo anaongea, lakini kuna sauti ya Mungu ikija tu inakuja kukupatia moyo.
Shetani anaweza ongea mara 10 kwa anga yako, lakini Roho wa Jehova akiongea tu safari moja, tayari anakupatia tumaini ya zaidi ya miaka.